Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, na hizi ni taarifa za usajili tetesi ambazo zimekuwa zikielezwa na vilabu mbalimbali hapa nchini Tanzania, hususan klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambao hivi sasa ndiyo klabu pekee Tanzania ambayo ilikuwa ikiwania ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara na kuambulia patupu, lakini pia baadaye ilikuwa ikijaribu kutafuta nafasi ya kuchukua ubingwa wa Azam Federation Cup, lakini baadaye wakaondoshwa. Na hiyo yote ni kutokana na kikosi chao kuelezwa kwamba huenda kukafanyika mabadiliko makubwa ili kuondosha madhaifu ambayo yamekuwepo katika klabu hiyo kutokana na wachezaji wengi kuwa na umri mkubwa, lakini pia wachezaji wengi kushuka viwango, hali ambayo imepelekea klabu hiyo kukosa mataji yote msimu huu wa 2022 2023. Sasa moto umewaka kwenye usajili ambapo kocha Robertinho ameuambia uongozi wa Simba katika eneo la kipa wasiwe na wasiwasi naye, kwani atawaletea Nyanda ambaye ana kiwango bora cha kuwania au kutaka kumpora namba kipa namba moja wa sasa Aishi Manula, na mazungumzo ya kumsajili mmoja kati ya makipa wawili ambao majina yao yapo mezani usitishwe. Kulikuwa na taarifa kwamba kuna usajili wa makipa wawili majina yakiwa mezani, basi kocha mkuu wa Simba akauambia uongozi wa Simba kwamba waachane na usajili huo na badala yake wasiwe na wasiwasi. Hivi sasa yupo na kipa ambaye ni bora zaidi na anaweza kuchukua namba ya Aishi Manula wa sasa ambaye anakicheza katika klabu hiyo. Kocha mkuu wa Simba Robert Oliveira maarufu kama Robertinho ameufunga msimu licha ya Ligi Kuu Bara kusalia na mechi za raundi mbili, na tayari ameshakabidhi ripoti kwa mabosi wa klabu hiyo akieleza usajili unaotakiwa kufanywa, akiwazuia kabisa kumsajili kipa kwa madai anaye chaguo lake. Robertinho ameuambia uongozi wa Simba katika eneo la kipa wasiwe na wasiwasi naye, kwani anawaletea Nyanda ambaye ana kiwango bora cha kuwania au hata kumpora namba kipa namba moja wa sasa Aishi Manula, na mazungumzo ya kumsajili moja kati ya makipa wawili ambao majina yao yapo mezani usitishwe. Kuna majina mawili yanayotajwa wote kutoka Vipers, akiwamo Mrundi Fabian Mutombo na Alfred Mudekereza, na inaelezwa kuwa jina moja ndilo ambalo Robertinho ana faili lake kwa sasa, huku orodha hiyo ameipendekeza kwa kila eneo ni kuletwa viungo wakabaji wapya wawili, viungo washambuliaji wawili, beki wa kushoto, beki wa kati wawili, winga asilia wawili na mshambuliaji mmoja. Hizi ni taarifa tu za tetesi za usajili pale Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, na sisi pia tutaendelea kukupa taarifa updates zaidi kuhusiana na usajili pale Wekundu wa Msimbazi na vilabu vyote hapa nchini Tanzania. Asante na nikutakie wakati mwema. Endelea kuwa pamoja nasi kwa kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Ili uwe wa kwanza, hakikisha umebonyeza pia alama ya kikengele ambayo inatokea baada ya kusubscribe. Na nikutakie wakati mwema.